Asubuhi ya leo napenda kuzungumza kichwa cha somo, toba la kweli linavyofungua milango ya baraka. Toba la kweli linavyoweza kufungua milango ya baraka. Katika somo la leo tutakwenda kuangalia wawili walioonyesha moyo wa toba la kweli katika maisha yao, na baada ya hapo Mungu aliwafungulia milango na mambo yakaanza kutiririka na baraka zikaanza kuingia. Haleluya! Kwa hiyo nataka tujifunze somo hili asubuhi ya leo. Fungua katika kitabu chako cha Mambo ya Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili, mlango wa 33. Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 33. Soma juu ya mfalme mmoja ambaye hafai kabisa kuigwa, lakini ndiye mfano wa maisha ya watu wengi wasiookoka na ambao wameokoka wanaochezea wokovu. Tutasoma kwa kuruka kidogo kwa sababu ni habari ndefu, alafu kisha tutasoma baadaye katika Luka 19. Kwanza tu niwajulishe, wiki hili niliondoka Jumatatu, Jumanne nilienda Dar es Salaam. Kuna chuo kule huwa nafundisha wale ambao walilipia masomo ya masters. Kwa hiyo walisema nyinyi hamtalipa fedha, lakini mtalipa kwa njia ya kufundisha. Kwa hiyo huwa lazima tutii tuende kufundisha. Kwa hiyo nilienda Bagamoyo, kiko chuo Bagamoyo. Kwa hiyo nilikuwa na muda wa faraja sana. Nilichangamka sana nilipoona wale nilikuwa nawafundisha kiu yao, na tulipokuwa tunamaliza mafundisho tulipata nafasi ya kuomba. Niliona machozi ya wale watu, wengine walikuwa kina mama, wengine wa baba, wanavulia na kuwa na kiu na Mungu. Nilisikia kubarikiwa na mimi niliinuliwa sana. Kwa hiyo tuliomba tukamaliza, naamini yale ambayo tulijifunza waliahidi kwenda kuyatendea kazi. Basi sasa tusome katika Mambo ya Nyakati mlango wa 33. Nitaruka. Manase alikuwa na umri wa miaka 12 alipoanza kutawala. Akatawala katika Yerusalemu miaka 55. Ukijumlisha pamoja na hiyo jumlisha 12, nafikiri unaweza kupata kitu fulani kama kitu 70 na kitu hivi. Mstari wa 3 wa pili, akafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana, sawa sawa na machukizo yote ya mataifa aliyofukuzwa Bwana mbele ya wana wa Israeli. Mstari wa 6 wa 4, akajenga madhabahu katika nyumba ya Bwana, napo ndipo aliponena Bwana katika Yerusalemu, litakuwa jina langu milele. Akajenga madhabahu kwa ajili ya jeshi lote la mbinguni katika nyua mbili za nyumba ya Bwana. Tena akawapitisha wanawe motoni katika bonde la mwana wa Hinomu. Akatazama bao, yani akawa anapiga bao. Akabashiri Alikuwa anaagua, akafanya uganga, akajishughulisha na pepo, watambuzi na wachawi, akafanya mabaya mengi machoni pa Bwana hata kumkasirisha. Kama haitoshi, katika nyumba ya Bwana akaweka sanamu ya kuchonga aliyoifanya katika nyumba ya Mungu, ambayo Mungu alimwambia Daudi na Selemani mwanawe, katika nyumba hii na katika Yerusalemu niliyochagua miongoni mwa kabila zote nitaliweka jina langu milele. Kwa hiyo yeye akafanya mambo kama haya. Mstari wa 9 anasema, basi Manase akawakosesha Yuda na wenyeji wa Yerusalemu, hata wakazidi kufanya mabaya kuliko mataifa aliyowaharibu Bwana mbele ya wana wa Israeli. Mstari wa 10, naye Bwana akasema na Manase na watu wake, wala wasiangalie. Yaani hawana sababu ya kutubu. Kwa hiyo Bwana akaleta juu yao maakida wa jeshi la mfalme wa Ashuru, wakamkamata Manase kwa minyororo, wakamfunga kwa pingu, wakamchukua mpaka Babeli. Biblia ya Kiingereza kama unayo, anasema waliweka bichuma fulani kwenye pua yake, wakawa wanavuta pua. Biblia ya Kiingereza inasema hivi, anasema wakamfunga kwa pingu, wakamchukua mpaka Babeli. Hata mstari wa 12, hata alipokuwa katika taabu akamsifu Bwana Mungu wake, akajinyenyekeza sana mbele za Mungu wa baba zake, akamwomba, naye akayasikia maombi yake, akamrudisha tena Yerusalemu katika ufalme wake. Ndipo Manase akajua ya kwamba Bwana ndiye Mungu. Mungu siku zote mchana na usiku huwa anawaita watu wamjie. Siku zote, hata leo anawaita watu wamjie. Lakini mara nyingi kwa sababu ya kiburi cha mwanadamu, watu huwa hawajali kabisa. Katika Biblia pamoja na Manase tuna mfano wa watu wengi hata baada ya muda mrefu kuonywa, kuelekezwa, kuombewa, lakini bado huwa wanakataa. Lakini kwa upendo wake mara nyingi Mungu huwa anaruhusu mazingira ya fulani ambayo kama yasiporuhusiwa, toba kwetu linakuwa ngumu kumwendea. Huwa anaruhusu mambo fulani yatokee ili mwanadamu aonekane kwamba si kwa nguvu zake wala si kwa uwezo wake anaweza kubadilisha mambo yake. Kwa hiyo huwa anaruhusu mazingira, na mazingira ambayo mwanadamu anakutana nayo ni mazingira ambayo kwa kawaida huwa yenye maumivu makubwa, lakini ni kwa njia hiyo tu kwa mtu mwenye jeuri kama Manase anaweza kusikia. Tumesoma katika maandiko haya, tumeona kuwa Manase ndiyo mfalme aliyetawala miaka mingi. Tumeambiwa pale katika mstari wa kwanza alitawala Yuda kwa miaka 55. Huyu Manase hakuwa mtoto wa mfalme mwovu, alikuwa ni mtoto wa mfalme ambaye aliishi maisha matakatifu. Na huyu Manase alikuwa baba yake alikuwa anaitwa Hezekia. Na tunaposoma habari za Hezekia tunasoma kwamba Hezekia alikuwa anamcha Mungu, alikuwa anampenda Mungu. Hezekia ni yule ambaye aliomba kwamba Mungu amuongeze miaka alipokuwa ameugua na kufa. Yeye ndiye aliyeomba akasema uniongeze miaka, na Mungu alimuongeza miaka 15. Kwa hiyo huyu mtoto si kana kwamba alikuwa hajui maisha matakatifu maana yake nini. Huyu mtoto si kwamba hakujua namna ya kumcha Mungu ni namna gani, na alirithi mahali ambapo watu wanamwabudu Mungu, alirithi mazingira ya watu wanamheshimu Mungu, alirithi mambo ambayo watu wanamtukuza Mungu. Hayo ndio aliyorithi Manase, kwa sababu Hezekia alimcha Mungu, alimtumikia Mungu kwa uaminifu. Sasa Biblia inasema kwamba alipoanza kutawala miaka 12, ina maana kwamba alikuwa anasimamiwa, lakini kwa miaka 55 alizikataa njia za Bwana. Kuna kitu fulani kiliinuka. Unajua siku hizi huwa nashangaa wakati mwingine unayemtarajia kwamba angesikia neno la Mungu na kugeuka na kumpokea Yesu, unashangaa anakataa kabisa. Ndivyo walivyo watu wengi tunaozunguka nao. Hapa tumesoma Biblia inasema kwamba ule mstari wa 6 alifanya maovu mengi. Ule mstari wa 6 anasema kwamba tena pale ni samara ya mambo aliyofanya. Alikuwa anatoa sadaka, watu huwa wanatoa sadaka ng'ombe na mbuzi. Yeye kuonyesha jinsi alivyoasi, alikuwa anawatoa sadaka watoto wake. Can you imagine? Anasema alikuwa anawatoa wanawe ili waweze kufanya, anawapeleka kwenye bonde, wanateketea kwa moto. Haijatokea. Alifanya uovu. Nafikiri zilikuwa ni sadaka za matambiko kwa ajili ya ufalme wake. Waganga ndivyo walivyomwambia. Zilikuwa ni sadaka za matambiko, zilikuwa zinatumika kwa ajili ya kuimarisha ufalme wake wa kipepo. Biblia inaniambia hivyo. Ule mstari wa 6 anasema kwamba akawapitisha wanawe motoni katika bonde la Hinomu. Anasema akapiga bao. Huyu mtoto wa mchungaji, huyu mtoto wa Kristo, huyu mtoto wa Mungu, lakini akaanza kupiga bao. Kwa pamoja ndivyo tunavyoambiwa mstari wa 6. Anasema akapiga bao, akawa na bashiri, akafanya uganga. Kwa hiyo kule kwake waganga wa kienyeji walikuwa wapunga wa mapepo waliokuwa hawakosekani katika nyumba yake. Anasema pia, anasema na wenye pepo. Anasema kwamba anasema akafanya uganga, akajishughulisha na hao wenye pepo wa utambuzi na wachawi, akafanya mabaya mengi machoni pa Bwana hata kumkasirisha. Kwa huyu mtu kunywa pombe na ulevi wala sio, haikuwa dhambi kwake. Kwa pamoja, hata uzinzi halikuwa tatizo. Alijipeleka vibaya, akajiingiza kufanya matambiko. Kama kuna dhambi ambayo huwa inasababisha hasira ya Mungu haraka, ni pale ambapo watu wanaanza kujiingiza katika vitu ambavyo vya uganga na uchawi, vitu ambavyo vinamuondoa kabisa Mungu katika maisha yao. Kwa hiyo huyo mtu ndivyo alivyofanya. Ule mstari wa 9 Manase akawakosesha Yuda na wenyeji wa Yerusalemu. Unajua tabia ya dhambi, dhambi huwa haikai peke yake. Dhambi huwa inaambukiza. Tabia ya dhambi ni kuambukiza. Ingetosha yeye mwenyewe aanze kuabudu miungu yake na kwenda kwa waganga, lakini Biblia inasema kwamba hata ule mstari wa 9 anasema pale, anasema hivi, anasema basi Manase akawakosesha Yuda na wenyeji wa Yerusalemu wote wakaanza kutambika. Kwa hiyo mjini wachawi ndio walikuwa wanatawala, mabali ndio yalikuwa wanatawala. Akaleta chukizo. Katika Biblia Manase inaitwa dhambi ya Manase. Ni dhambi yake mwenyewe, lakini ni dhambi inayosababisha kuambukiza kwa watu wengine. Kwa hiyo kwa taifa zima la Israeli, la Yuda, wakawa hawana kibali mbele za Mungu. Dhambi inaporuhusiwa kutawala, dhambi inapomkamata mtu, dhambi inapoingia katika familia, dhambi inapoingia katika jamii, dhambi inapoingia kwa kiongozi, amani inatoweka kwa sababu uwepo wa Mungu unakuwa umeondoka. Kwa hiyo tunasoma hapa wana wa Israeli wakafanya yale yale, tumeambiwa hata wakazidi kufanya maovu kuliko mataifa. Biblia inasema kwamba hawa wana wa Israeli wakatenda dhambi kuliko Wakanani pamoja. Sijui ilikuweje sasa. Yaani wakawa wabaya kwa sababu dhambi iliruhusiwa, kwa sababu ya mtu anaitwa Manase. Anasema Waisraeli wakawa wabaya kuliko majirani zao. Kumbuka hawa ndio Musa aliwaokoa. Kumbuka hawa ndio waliotoka Misri. Hawa ndio neno la Mungu lilikuwa juu yao. Hawa ahadi za Mungu zilikuwa juu yao. Hawa waliona muujiza jinsi Mungu anavyowapigania. Wanakumbuka jinsi Mungu alivyowapigania pale Yeriko, wakavuka bahari ya Shamu, wakafanya mambo mbalimbali, Mungu akiwapigania na utukufu wa Bwana ulikuwa juu yao. Lakini Biblia inasema kwamba wakafanya dhambi kuliko mataifa. Lakini kitu alichosababisha ni nani? Manase. Dhambi. Sema dhambi huwa haikai peke yake. Dhambi haiwezi kukaa peke yake, inaambukiza. Kuna ugonjwa fulani unaitwa measles, mnaifahamu? Na unafahamu measles? Ni nini kwa Kiswahili? Surua. Ukigusa inaambukiza. Ndivyo ilivyo nguvu ya dhambi. Dhambi huwa inaleta, inaziba masikio. Unasikia? Dhambi tabia yake inafanya nini? Inaziba masikio. Tuna pamoja. Kuziba masikio nayo inafunga kabisa, huwezi kusikia. Si kana kwamba huwezi kusikia watu wanapozungumza, lakini yale maneno ya kweli hayaingii moyoni. Umeelewa? Kwa hiyo unafunga masikio. Kwa hiyo huyu jamaa alifunga masikio. Dhambi huwa inapofusha. Tuna pamoja. Wewe unafikiri mtu wa heshima amevaa suti vizuri kabisa, amekuja na gari lake, dhambi inapomkolea unamwona yuko kwenye baa ameshikana na vitoto vidogo vya darasa la saba, tupo pamoja, hana aibu, tupo pamoja. Kwa sababu dhambi inafanya nini? Nisikilize mpendwa, Mungu amenipa neno hili asubuhi ya leo, nisikilize vizuri. Dhambi huwa inapotosha. Kwa hiyo unamwona mtu mwenye heshima akishaharibikiwa anaenda hata barabarani anajisaidia, hajali watu wengine, kwa sababu dhambi inafanya nini? Haoni, hasikii.
Useme sema kwamba haoni wala kufanya nini? Hasikii. Kwamba aliambukiza wana wa Israeli ikawa haitoshi, lakini yeye mwenyewe moyo wake alikuwa hasikii. Manabii walikuwa wanakuja wanaeleza, wanawaambia Manase, haifazi, wewe ni mtu wa Mungu, baba yako alikuwa mtu wa Mungu, mambo haya yametoka wapi? Nafikiri wengine alikuwa anawafukuza, anaendelea na kupunga pepo tu pamoja na waganga wa kienyeji nyumbani mwake, na mambo ya uchawi na wagaguzi na watambuzi na wachawi walikuwa wanakaa nyumbani mwake, na yeye mwenyewe alikuwa na practice. Miaka mingapi? 50 na ngapi? 55. Imagine hali ya taifa la Israeli lilivyokuwa nyakati hizo. Manase aliondoa. Kwa hiyo dhambi inapoleta upofu, lakini dhambi inaleta adhabu. Kwa pamoja, dhambi inafanya nini? Dhambi, kila dhambi haiwezi kukosa adhabu. Kwa pamoja, kila dhambi haiwezi kukosa adhabu. Kila dhambi haiwezi kukosa adhabu. Biblia ule mstari wa 11 inasema hivi. Ule mstari wa 10 inasema hivi: naye Bwana akasema na Manase na watu wake wala wasiangalie. Unasikia? Yaani hawakujali kabisa. Kuna usemi unasema kwamba ni kama walikuwa wanampigia mbuzi gitaa. Kwa pamoja. Mbuzi huwa anasikia gitaa linapuliwa, hata uwe muziki mzuri, mbuzi hawezi kusikia. Kwa hiyo walikuwa wanasema manabii, wanamwambia, wanakuja wanaambia, maana hapa tumeambiwa hapa Mungu huwa anasema. Nataka niseme kila moja yeyote aliyeumbwa huwa anapata nafasi ya kusikia neno la Mungu. Haleluya! Lakini moyo ulioharibika, moyo uliochafuka unashindwa kupokea. Kwa hiyo tunaambiwa hapa ilikuwa kama kumpigia mbuzi gitaa. Walikuwa wanasema, anasema hakuna aliyekuwa anaangalia. Hapa nimesoma ule mstari wa 10, anasema pale, anasema kwamba naye Bwana akasema na Manase na watu wake wasiangalie wala hawakujali. Sasa nimesema dhambi huwa inaleta adhabu. Biblia inasema hivi, kwa hiyo Bwana akaleta juu yao maakida wa jeshi la mfalme wa Ashuru. Nasikia? Wakamleta Manase kwa minyororo. Kama nilivyosema, kila dhambi itapata adhabu na huwa inapata adhabu. Ndipo Mungu alishindwa kuvumilia. Hebu sema, Mungu alishindwa kuvumilia. Kuna wakati ambapo Mungu huwa hawezi kuvumilia, na hasa kikombe kikijaa, Mungu huwa hawezi kuvumilia. Tunaambiwa wakaja watu kutoka Babeli, jeshi la mfalme wa Babeli wakaja. Biblia yangu ya Kiingereza inasema kwamba wakaweka uchuma fulani kwenye pua, wakamfunga minyororo, alikuwa anakokotwa. Babeli saizi ni wapi? Ni Iraq. Kutoka Yerusalemu walimkokota wakampeleka Babeli, mtu ambaye hana matumaini yoyote. Na Biblia ule mstari wa 11 inasema Bwana, kwa hiyo Bwana akapita juu ya maakida wa jeshi la mfalme wa Ashuru, wakamkamata Manase kwa mnyororo, wakamfunga kwa pingu, wakamchukua mpaka Babeli. Ashukuriwe Mungu. Ni Mungu wa neema, ni Mungu wa rehema. Mtu yeyote anayemwendea anapotubu kwa toba la kweli, Mungu huwa hazuii. Haleluya! Wakati wowote mtu anapomwendea Mungu, hata kama amefanya kosa. Asubuhi tulikuwa tunajifunza kule darasani, anasema kwamba dhambi zako zijapokuwa nyekundu kama damu, zitakuwa nyeupe kama theluji. Ndivyo tulivyosoma. Yeyote ambaye anamwendea Mungu, Mungu hawezi kumkatalia, Mungu hawezi kumfukuza hata kama amekosea namna gani. Tunasoma juu ya habari hizi, tunaona mtu huyu alikuwa amekosea vibaya mno, lakini tunasoma ule mstari unaofuatia, huyo mtu akamwendea Mungu alipokuwa katika shida zake. Sasa ndipo akasikia, masikio yake yakasikia, macho yake yakaanza kuona, moyo wake ukaanza kuangalia. Toba ndilo linaanzia hivyo. Toba linaanzia mtu anapojitambua. Toba linaanzia mtu anapoanza kutambua hali yake ilivyo. Toba linaanzia mtu anapojinyenyekesha. Toba linaanzia mtu anapojishusha. Toba linaanzia mtu anaposhuka mbele ya Mungu, anapopiga magoti, anapoanza kutambua uovu wake, anapoanza kutambua makosa yake, anapoanza kutambua kushindwa kwake, anapotambua jinsi mambo yalivyo mabaya katika maisha yake. Hiyo ndio toba linaanza. Huwa tunasoma juu ya habari za mwana mpotevu. Mwana mpotevu, Biblia inasema kwamba alipozingatia moyoni. Bila kuzingatia moyoni haiwezekani kupokea toba la kweli. Kama hujazingatia moyo, unajua siku hizi ni rahisi, huwa tunawaambia watu haya, tubu dhambi kivi kwenye mkutano, tunasema tuongoza sala ya toba, sema Mungu Baba, anasema Mungu Baba, mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mwenye dhambi, nimetubu, ninaacha dhambi, naacha dhambi. Hebu nyosha mkono wako, alafu unasema kwamba sasa umeokoka. Walio wengi huwa hawafikii kiwango cha kujitambua na kuona uovu wao, kwa sababu mara nyingi lazima tunapompokea Yesu, mara tunapotubu lazima tuwe kwenye zero. Hebu sema zero. Yaani tuko zero, yani hatuna kitu chochote cha kung'ang'ania, kitu cha kushika, hatuna cha kushika, hata unyasi unakuwa haupo. Ni Mungu peke yake ndiye tunayemhitaji. Ni kazi ya Roho Mtakatifu ambaye huwa anatufikisha mahali hapo ili tuweze kutambua, tujue jinsi tunavyokosea. Ule wimbo unasema hivi, sijui, tunasoma ule ni wimbo 172, anasema kwamba sijui jinsi Roho wa Mungu anavyowajulisha watu wapate kuzitambua dhambi. Tunapofika katika mazingira hayo, masikio yetu yanazibuka. Tunapo pamoja, hebu masikio yanazibuka, weka mkono wako. Masikio yanafanya nini? Yanazibuka. Na macho yanaanza kuona. Mwanzoni ulikuwa huoni uovu, mwanzoni ulikuwa huoni uchafu, mwanzoni ulikuwa huoni giza. Sasa naanza kuona ndo, kumbe niko mahali hapa. Sio habari nzuri, lakini ni kweli. Kuna bosi mmoja tulikuwa tunafanya naye kazi, anasema nilikuwa nimelewa, nikalibeba limama fulani huko, nikaenda nalo huko. Nilipoamka asubuhi nilijihurumia, nilisema kweli ni mimi, maana kwa kweli nilikuwa yani nilisikia kinyaa. Kwa pamoja alijitambua asubuhi, kwa pamoja macho yanafanya nini? Usiku alikuwa amefanya nini? Amefunikwa kitambaa. Ndio kazi ya shetani. Hebu sema ndio kazi ya shetani. Tumgundue shetani kila mahali, tumfichue kila alipo. Haleluya, haleluya! Tumfichue kila mahali, kwa sababu anapofichuliwa macho yetu yanaanza kuona, masikio yetu na kweli. Haleluya! Mara nyingi ili tuweze kupata toba la kweli tunafikishwa mahali zero. Hebu sema zero. Haleluya! Mahali ambapo hatuwezi kujisaidia wenyewe, tunafika mahali ambapo resources zetu, haleluya, hebu sema rasilimali zetu zote zinakuwa hazina maana. Hatuhitaji kitu kingine, tunamhitaji Mungu. Hapa Manase alikuwa amepoteza kila kitu. Alikuwa amepoteza heshima, alikuwa amepoteza utu, alikuwa amepoteza mali.
Na wanawake alipoteza. Nafikiri hata waganga walikimbia, alikuwa akiwategemea. Mara nyingi shetani huwa anamfikisha mtu mahali baadaye anakuwa peke yake, peke yake. Ndio kazi yake. Mwanzoni mnakuwa wengi, mnafurahia haya na haya, lakini shetani anakufikisha mahali unakuwa peke yako. Anaweza kupiga shetani ulistarehe huko unapokuwa umelala kwenye kitanda mgonjwa, hakuna hata mtu akukuona. Toba la kweli linafungua mlango wa baraka. Sema hivi, haleluya. Sema toba la kweli linaleta mfungua mlango wa baraka. Kwa hiyo tunaona hapa Manase alipofika mahali, tunaona hapa akafanya nini? Unasikia ule mstari tumesoma, hata alipokuwa katika taabu. Unasikia? Kumbe wakati mwingine taabu ambazo tunapitia zimeruhusiwa ili tufike mahali pa kumtambua Mungu. Anasema kwamba akamsihi. Unasikia? Siko gerezani kule, hayuko mtu. Mali hizo unakuwa nazo, wanawake aliokuwa nao, wale mabinti waliokuwa wanaimba nyumbani kwake, fedha alizokuwa nacho, chakula alichokuwa nalo, sijui kama alikuwa anakula nini. Sasa unajua gerezani wanakula gani? Hakuna heshima alikuwa nayo tena. Biblia inasema kwamba alifanya nini alipokuwa katika taabu yake? Hebu sema alipokuwa katika taabu yake. Unajua wakati wa taabu ndipo mioyo yetu huwa inaweza kusikiliza. Hebu sikia, tunapokula na kushiba, tunapokuwa tuna furaha, tunapokuwa vijana wenye nguvu, tunapo pamoja, mambo yamenyoka. Waswahili wanasema mambo yamejipa. Unasikia mambo yamejipa, unaelewa? Mambo yamejipa, huwezi kusikia. Unasema sina time, sina time na mambo haya, sina sababu na mambo haya, mambo yanapojipa. Lakini ashukuriwe Mungu. Hebu sema ashukuriwe Mungu. Mungu ni Mungu wa neema. Mungu ni Mungu wa msamaha. Mungu ni Mungu mwenye kusikiliza yeyote anayemwendea. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana, asema kila ajaye kwangu siwezi kumtupa nje kamwe. Mungu hawezi kumtupa yeyote anayemwendea kwa moyo wa unyenyekevu, kwa moyo wa kushuka. Haleluya. Biblia inasema kwamba katika taabu yake anasema kwamba akamsihi. Kusihi maana yake ni sio aliomba, unasikia? Sio aliomba maombi kama haya. Nafikiri ilikuwa kulia na kufunga. Anasema tafadhali Bwana. Akaanza kukumbuka uovu, akaanza kukumbuka mambo machafu aliyofanya, akaanza kukumbuka vitu vyote, akasema naomba unisamehe. Akamsihi. Kusihi sio jambo dogo, ni kung'ang'ania, ni kuomba kwa dhati ndani ya moyo. Akaomba kwa dhati ndani ya moyo wake akimsihi Bwana. Anasema kwamba akajinyenyekesha. Kumbe ili uweze kupokea uponyaji, ili uweze kupokea neema, unapokuwa tumekosea, unanyenyekeza, unajishusha, unamtaka Bwana. Ndivyo alivyofanya mtu huyu. Toba lake lilikuwa sio la kawaida. Toba lake lilikuwa sio la kawaida. Alitubu kwa nguvu zote. Biblia inasema kwamba Mungu akafanya nini? Tumesoma pale. Mungu akafanya nini? Tunasoma pale, anasema akamwomba Bwana naye akamtakabali, akayasikia maombi yake. Ashukuriwe Mungu. Sifa moja ya Mungu ni Mungu mwenye rehema, ni Mungu mwenye kusamehe, ni Mungu mwenye kutakasa. Na anaposamehe, anasamehe moja kwa moja, hakumbuki tena dhambi zote tulizozifanya, hakumbuki tena uovu uliofanya. Lakini mpaka mtu afike ajitambue na aone kwamba Anahitaji msaada na Mungu huwa anaingilia kati kumsaidia. Haleluya. Katika waraka wa Yohana 1:9. Katika waraka wa Yohana 1:9. Waraka wa Yohana 1:9. Waraka wa kwanza wa Yohana 1:9. Anasema hivi, sahau mstari huu. Anasema hivi, tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Dawa ya dhambi ni damu ya Yesu. Dawa ya dhambi ni kutubu. Ndio maana hapa anasema hivi, huu mstari wa 9 katika Yohana anasema hivi, tukiziungama. Kuungama ni kutamka, kuungama ni kutaja, kuungama ni kujieleza. Mtu huyu anakuwa ameguswa, mtu huyu anakuwa amejitambua, mtu huyu anakuwa amejua uovu wake, hakuna kinachofichama ndani yake, anajiweka wazi mbele za Mungu, anasema Bwana uniangalie. Kama alivyofanya mtu huyu, akamsihi Bwana, akamlingana Bwana, Mungu akamsikiliza. Anasema tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu. Hebu sema yeye ni mwaminifu. Yeye ni mwaminifu siku zote. Wote wanamwendea, wote wanamujia, wakiwa na nia ya kutubu, wakiwa na nia ya kugeuka, wakiwa na nia ya kumwisha Mungu na kuishi maisha matakatifu. Biblia inasema tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata anaondoa. Anasema hapa, anasema mstari wa 9, anasema kwamba tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee. Unasikia? Sio anapaka paka, hapana. Anasema hata atuondolee dhambi zetu. Ina maana kwamba ulikuwa mwizi, anaondoa wizi wako. Ulikuwa mzinifu, Yesu anaondoa uzinifu wako. Ulikuwa mwongo, Yesu anaondoa uongo wako. Ulikuwa mtu wa ovyo kwa majirani, Yesu anaondoa uovu wako. Anasema anauweza, yeye ni mwaminifu hata kutuondolea dhambi zetu. Anasema si hivyo tu, anatusafisha na udhalimu wote, kwa sababu yeye damu yake inauweza kutakasa maovu yote tuliyofanya tangu tukiwa wadogo. Ana damu yake ina nguvu ya kutusafisha na uovu wote. Hiyo ndiyo kazi ya Yesu. Yesu anafanya kazi hiyo sasa, kusafisha udhalimu, kusafisha uovu, kusafisha uchafu, kusafisha ukoko, vitu vyote ambavyo umebandikiwa, vitu vyote ulivyoruhusu kwa ajili ya shetani. Yesu anaweza kuviondoa na kuvitakasa kwa njia ya damu yake. Haleluya. Fungua katika Zaburi. Fungua katika Zaburi yako. Zaburi 32 ule mstari wa kwanza na wa pili. Zaburi 32. Biblia inasema hivi: heri aliyesamehewa dhambi na kusitiriwa makosa yake. Kusitiriwa, unaelewa maana yake? Yaani yamefutwa, yamefunikwa. Ndipo mwandishi wa Zaburi Daudi anasema kwamba heri ambaye amesamehewa dhambi na makosa yake yamesitiriwa. Anasema heri Bwana asiyemhesabia upotovu, ambaye rohoni mwake hamna hila. Tembea sasa kama Mungu amekusamehe.
Mwambie nakushukuru kwa sababu dhambi zangu zimesamehewa. Kwa sababu pale msalabani Yesu aliposema imekwisha, nilisamehewa dhambi zangu. Kwa hiyo kuanzia sasa ninamtukuza Mungu na kumsifu kwa sababu nimesamehewa dhambi zangu. Huwa tunaimba wimbo moja hapa, huwa unafurahisha, amenisamehe, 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 katika jina lake Yesu amenisamehe, katika jina lake Yesu amenisamehe. Tuna furaha kwa sababu kwa jina la Yesu tuna uwezo wa kusamehewa. Katika damu yake tuna uwezo wa kutakaswa. Katika jina lake dhambi zetu zinasitiriwa. Yesu anasamehe kabisa. Yesu anarudisha tena uhusiano ambao uliharibiwa. Yesu anafuta hatia, ana cancel. Unajua cancel? Watu wanaosaini nyaraka huwa ana cancel waraka wa kwanza, anaweka waraka wa pili. Au kama una cancel check unafuta pale, unatia sahihi. Tuna pamoja. Kwa hiyo Yesu, hatia ambayo umekuwa ukitembea nayo, dhambi huwa inafanya uwe na hatia. Mtu mzima, mtu mdogo, yeyote, dhambi inapotawala, inaponguruma ndani ya moyo wako, unajaribu labda kwenda kuimba, unaenda sijui huku, unatembea huku, lakini hatia inatembea ndani yako. Dhambi inaleta hatia. Unapotembea huna ujasiri. Ndio maana dhambi inafanywa kwa kificho, kwa sababu inaleta hatia mbele za watu. Lakini Yesu anapokusamehe, ana cancel, anafuta. Hebu sema anafuta. Hawezi kuzikumbuka tena dhambi zako, hawezi kukumbuka uovu wako unapotubu. Haleluya! Kama nilivyosema, toba la kweli linafungua milango ya baraka. Nataka niseme, kama unapenda kuishi maisha ya baraka, Mungu ashughulike na wewe, pokea toba la kweli. Katika nyakati hizi tuna Wakristo wengi wanakuwa ndani ya kanisa, wanaishi, wengine wanahudumu, wengine ni watumishi, lakini wana dhambi za siri ndani ya mioyo yao, hawataki kuziweka wazi mbele za Bwana. Wana maisha yamepinda pinda namna hii, lakini dawa haipo, haipo dawa nyingine inaweza kututoa hapo, ni damu ya Yesu. Tunapojiruhusu kuweka wazi, tunapojifungua, tunapojiweka wazi mbele za uso wa Mungu kwamba mimi nimekosea, nimeshindwa, nahitaji msaada, damu ya Yesu inatusafisha na udhalimu wote. Sema amen. Hebu mpe utukufu Mungu, mshangilie Mungu kwamba ana neema, anatusaidia, anatubariki, anapenda kutuinua na kutusaidia. Lakini mahusiano yetu na Mungu yanaanzia kwa toba la kweli. Hapo ndipo mwanzo. Mwana mpotevu angeendelea kule kwamba kweli ninasikitika, niko kwenye manguruwe, nimefilisika, na kitembea uchi, ninakula na manguruwe, ninateseka hapa. Kama asingechukua hatua, angebaki pale pale pamoja, angekuwa anaendelea mle mle, anakuwa anazunguka anazunguka. Siku nyingine angekuwa anapiga makofi na wale wanaomsaidia kuchunga kondoo wenye kupona, angekuwa anatandika makofi. Lakini sasa akasema hapa sio kwangu. Akasema nini? Akasema hapa sio kwangu. Akasema nini? Akasema hapa sio kwangu, hapa sio kwangu, hapa ninajua ninakotoka mimi, kwetu ni matajiri, naondoka, narudi nyumbani. Haleluya, narudi kwetu. Haleluya, kwetu kuna kila kitu. Ni kweli niliingia mambo machafu, ni kweli niliingia katika uasherati, ni kweli nilitapanya mali, ni kweli nilikuwa mtu jeuri, masikio yangu yalikuwa hayasikii, macho yangu yalikuwa hayaoni, moyo wangu ulikuwa huguswi, lakini ninatambua, najitambua, narudi nyumbani. Hebu sema narudi nyumbani. Akasema narudi nyumbani. Haleluya. Akasema narudi nyumbani. Aliporudi nyumbani ilikuweje? Baba yake Alikuwa anamngoja. Haleluya. Alianza kumwambia nini? Alianza kusema, wewe umenifiri sana wewe mtoto. Watoto wasio na maana katika nyumba hii ni pamoja na wewe. Alisema hiyo. Mungu wetu ana upendo. Alimkumbatia. Alifanya nini? Alimkumbatia. Nafikiri alilia. Haleluya. Alilia machozi. Ndivyo Mungu anavyotuambia. Haleluya. Kama tunapokea ujumbe huu, hatuwezi kutulia. Wale wanaotuzunguka tuwaambie habari hizi, tuwapatanishe na Mungu. Wale ambao ni majirani zetu tuwaambie habari hizi, waambie kwamba Baba anataka watu warudi nyumbani. Haleluya. Anataka warudi nyumbani. Kule nyumbani ilikuweje? Akapewa nini? Wakasema haya, peleka kaoge. Akafanya nini? Akabadilisha nguo. Alikuwa amevaa matambara na malapulapu. Dhambi huwa inatufikisha kutokana na matambara na malapulapu. Akavalishwa nini? Akavalishwa nini? Akavalishwa nini? Akavalishwa nini? Na baadaye wakafanya nini? Wakafanya nini? Wakafanya sherehe. Akachinjwa kondoo aliyekonda, mguu ng'ombe aliyekondwa, kilichokonda ng'ombe mzee, walichinja nini? Aliyenona. Haleluya, sema amen. Mungu anataka utembee katika ushindi, anataka atakuchinja ng'ombe aliyenona. Haleluya. Alisema nini mwanzoni? Akasema, wewe huyu mtoto wangu alifanya nini? Alikuwa amepotea, amefanya nini? Alikuwa amefanya nini? Alikuwa amepotea, sasa amefanya nini? Ameonekana. Alikuwa amekufa, sasa amefanya nini? Amekufa. Kumbe tunaporudi kwa Bwana, kabla hatujaja kwa Bwana, tunakuwa tumekufa kwa habari ya dhambi. Yesu anapotuokoa, anatufufua tena, anarejesha heshima yetu, anarejesha heshima yetu, anarejesha shukrani na maana, anatupa nguvu kwamba sasa tunaweza kusikilizwa na Mungu. Anakuwa baba yetu kama alivyokuwa baba wa mwanampotevu. Kwa hiyo tunaanza kuishi maisha furaha na kushangilia. Mwisho ilikuwa nini? Nini? Sherehe kwa pamoja, wakacheza, wakafurahi kwa sababu mtoto amerudi nyumbani. Haleluya! Hizo ni habari mbaya au habari njema? Hizo ndizo habari za njema, habari njema za msamaha, habari njema za wokovu, habari njema za kupatanishwa na Mungu, habari njema za kufanywa upya, habari njema za kufanywa utukufu na Mungu. Muda umeniishia, siwezi kuendelea na mtu wa pili, itoshe hapa tu. Simama hapo ulipo wakati tutakapokuwa tunaimba,